Kwenye session mbili zilizopita, sio? Leo tutapitia nyingine character au tabia ya binadamu ambayo inaweza kutusaidia kwenye masuala yetu ya influence. Tunachokifanya sisi, tunapitia zile tabia zetu za ndani kabisa na tunaangalia jinsi gani mazingira yanatumia against us na sisi tunaweza tukatumia ili kufanya mambo yetu yaende sawa. Kwa hiyo without further ado tutaanza na kuexplore, tuende kuexplore yani kwamba hiyo kitu ni nini na ifanyaje kazi. Leo tutakuwa tukiangalia kitu fulani kinaitwa consistency na commitment. Sio mageni, maneno mageni uongo. Tumeshasikia consistency, commitment. Fanya commitment, mimi nimekuwa committed. Au wewe you are not consistent, si ndio? Maneno yote mawili hayo ni maneno mazuri, yani mtu akiwa consistent kama ni jambo zuri fresh. Mtu akiwa amekuwa committed ni kitu kizuri, kwamba mimi nalipa 200,000 kila mwezi na mwezi huu ameingiza hela, mwezi huu ameingiza hela, hivyo huyo mtu ambaye yupo committed afu yupo consistent. Kwa hiyo maana yake hayo maneno sasa hahitaji tena further explanation kwa sababu kila mtu anayafahamu. Sasa namna gani yanaathiri saikolojia ya binadamu? Kwa niulize swali. Watu mshaikuwa kufanya betting, eh? Sio betting tu ile ya lazima uweke bet afu ndio upate hela. Ah, yaani unaweza kukaa na mwenzio ukasema na unahisi nani atashinda hapa? Mimi nasema huyu. Mimi nasema huyu, sio? Ehe, sasa assume kwamba umeenda sehemu watu wanacheza mpira. Zile timu mbili zote uzijui. Ndio? Kuna watu hawa wamevaa jezi nyekundu, hawa wamevaa jezi ya kijani. Katika saikolojia ya binadamu, obviously, yani at the beginning kila mtu atachagua timu yake pale. Ndio kwamba mimi nashangilia wenye kijani. Mimi nashangilia wenye blue. Na kwenye betting ndio hivyo hivyo kwamba kuna odds pale, odds za huyu na odds za huyu. Kabla mtu haja place bet, anakuwa na hali fulani hivi ya mashaka mashaka. Kwamba inaweza katokea au isitokee, lakini kuna namna fulani hivi nahisi hii inaweza ikaenda hivi, si ndio hivyo? Ehe. Kwa hiyo sasa baada ya kufanya ile bet, nataka tuongelee sasa baada ya kufanya ile bet. Baada ya kuplace bet, kwa mfano nikisema hivi hii timu ya kijani itashinda. Psychologically kutoka pale, no matter what, nitakuwa consistent na ile timu ya kijani. Ndio hivyo? Ehe, kwamba hii ndio hii timu nataka ushinde. Wewe sikupo against mimi. Kwa hiyo nimeshachagua hii timu na mimi siwezi kuja kukubali kuja kwako. Si ndio hivyo? Hata kama ile timu inaelemewa nasema bwana watarudisha, sio? Ehe. Kwa hiyo maana yake pale nimefanya commitment na niko consistent na ile nani na ile choice niliyoifanya. Sasa unaweza kufikiri kwamba labda nimeongelea tu kwenye mfano mdogo sana wa mpira. Nakupa mfano mwingine. Kuna story moja, dada mmoja alikuwa anakaa na alikuwa alikutana na mwenzie, sio kazini, sio hospitali. Jamaa alikuwa anafanya kazi kwenye department kule ya masuala ya devices, x-ray, sio nani. Yule dada alikuwa ni nurse. Wakawa wameanza mahusiano yao, baadaye yule jamaa akapoteza kazi. Kwa hiyo ikabidi yule dada am host yule jamaa nyumbani, akawa wanakaa wote. Kwenye kukaa wote, yule jamaa alikuwa na matatizo ya ulevi na masuala ya kucheza cheza magame. Game. Sio? Wameenda, hiyo tabia imeenda imeenda. Tabia imeenda kwa muda mrefu kiasi kwamba yule dada akafika point akachoka, si ndio? Kwa hiyo wakaachana. Walivyoachana, yule dada akapata mtu wake mwingine. Mahusiano yao yakaenda mpaka kufikia kutaka kuoana. Yule jamaa aliposikia anataka kuoana, akarudi tena kwa yule dada. Akamwambia nisamehe. Sasa hivi ukinisamehe nitaacha kunywa pombe. Sawa? Sasa kwa sababu alikuwa ameshaishi muda mrefu na jamaa ameshafanya commitment ya kitu fulani ambacho alikuwa hajawahi kufanyaje? Kukifanya, kukubali kukifanya. Yule dada akakubali. Akaacha ile harusi tena, akamwacha yule jamaa wa pili, akamrudia jamaa wa kwanza. Lakini baada ya miezi kadhaa yule jamaa kunywa pombe hakuacha wala nini. Sio? Akarudia tabia yake za zamani, lakini yule dada hakuachana na yule mshikaji. Zaidi akasema sasa hivi ndo anampenda zaidi na hawezi kuachana naye.
Sio? Unanichanganya tena. Chagua upande ukaa. Ehe, umeona sasa hawezi kuachana naye na sasa unajiuliza kwa nini au kipi kili.